Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Yes, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na mambo ya usajili katika klabu ya soka ya Simba inayofanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Fahamu Simba Sports Club kwa sasa wanahusishwa vikali kumsajili ya mabeki hatari ambao wanaanzisha mashambulizi kwa upande wa kulia. Huu si mwingine ni Juma Shabani, ambapo huyu ni team captain wa As Vita ya nchini Kongo. Fahamu Simba waliweza kuvutiwa na mchezaji huyu katika mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba waliweza kucheza Kinshasa Kongo dhidi ya As Vita, na Juma Shabani aliweza kuonyesha uwezo mkubwa katika mechi hiyo akiwa kama team captain. Tuliona mchezaji wa Simba Sports Club Luis Jose Miquissone alilazimika kutumia spidi zake kwa ajili ya kumzuia beki huyu mwenye kasi kubwa, na Simba wanataka kumsajili mchezaji huyu kwa sababu moja. Ukiangalia Simba kwa sasa katika safu ya pembeni inaongozwa na wachezaji wawili, Shomari Salum Kapombe raia wa Tanzania na mchezaji anayefahamika kwa jina la David Kameta Duchu raia wa Tanzania. Sasa kwa upande wa Simba wanamtumia sana fullback Shomari Kapombe kwa sababu ni moja mafullback ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Simba wanataka kumletea msaidizi wake Juma Shabani kwa sababu wanaamini Juma ana uzoefu na mashindano makubwa. Kwa upande wa Duchu yeye bado kiumri ni mdogo, kwa hiyo anahitaji kujifunza kutoka kwa Juma Shabani pamoja na mchezaji Shomari Kapombe. Na Simba wanafikia uamuzi wa kumsajili mchezaji huyu kwa sababu ifahamike, mchezaji huyu ameweza kuambia uongozi wa As Vita kwamba ataondoka katika klabu ya soka ya As Vita mwishoni mwa msimu na amegoma kabisa kusaini mkataba mpya katika kikosi cha As Vita. Na taarifa zinasema kwamba tayari mabosi wa Simba Sports Club wameshampa fedha nono mchezaji huyo Edi Juma Shabani mwenye umri wa miaka 27 akiwa ni raia wa Kongo, amezaliwa tarehe 16 ya mwezi wa tatu na mwaka ni 1993. Fahamu alianza kucheza soka lake la kulipwa katika klabu ya soka ya As Vita mnamo tarehe 1 Julai 2017. Kwa hiyo mpaka mwaka huu tunaona amedumu ndani ya klabu kwa muda wa miaka 4. Ndio maana inampelekea Juma Shabani kupewa ukapteni kuwasimamia wachezaji wenzake uwanjani. Lakini beki huyu mwenye kasi, beki ambaye tunaona katika mechi ya Simba dhidi ya As Vita nchini Kongo aliweza kuonyesha uwezo mkubwa, ikamlazimika mchezaji wa Simba Sports Club Luis Jose Miquissone kuwa defender akisaidiana na Zimbwe Junior kwa ajili ya kumdhibiti beki huyu mwenye kasi. Na ukiangalia ni beki ambaye ana spidi sana, anaanzisha mashambulizi na pia ni beki anayefunga. Kwa sasa takwimu zinaonyesha kwamba katika ligi ya mabingwa barani Afrika amecheza michezo mitatu na michezo yote ameweza kuanza na amecheza dakika zote 90. Na kwa upande mwingine tunaona kama beki basi ana goli moja na goli hilo alishinda katika mchezo wa As Vita dhidi ya Al Merrikh ambapo As Vita waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Lakini kwa upande wa Juma Shabani sasa tiketi ya kuingia katika klabu ya soka ya Simba imenukia kwa sababu Simba wameweza kuvutiwa na uwezo aliouonyesha, na yeye mwenyewe amekiri na amesema kwamba hajasaini mkataba mpya katika kikosi cha As Vita, na hii ikionyesha kwamba mchezaji huyu tayari mabingwa Simba wameshamnunua, huenda wakamtangaza katika dirisha kubwa la usajili. Na Simba wanamleta mchezaji huyu ili aje kusaidiana na Shomari Kapombe. Ukiangalia Simba kwa sasa wanashiriki mashindano mengi sana kama klabu bingwa barani Afrika, kombe la Azam, kombe la ligi kuu. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na wachezaji wakubwa, wachezaji makini, wachezaji ambao kila mmoja atakaye kwa sehemu yake atafiti. Na Juma Shabani kiukweli ni mmoja wa wachezaji ambao Simba wameweza kumwangalia kwa jicho la tatu na kuona kwamba mchezaji huyo ataisaidia Simba katika mashindano ambayo watakwenda kushiriki. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia basi utaona ana kitu ndani yake. Kama ulikuwa nasi sambamba, kwa upande wako tuambie, kwa upande wako Simba Sports Club wakimsajili Juma Shabani, moja ya mabeki hatari sana, wewe utaipa Simba asilimia ngapi? Ukiangalia Simba ni moja ya klabu kubwa, lakini kama hujasubscribe ndani ya channel yetu, subscribe, na kama umesubscribe basi turn on notification kwa ajili ya kupokea Matukio, uwe wa kwanza kuwa unapokea matukio ndani ya Top 5 Media. Lakini issue nyingine ni kwamba ninachokusihi tu ni ukae hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Asante, bye bye.